Kuamini. Moja, tumaini letu tunaamini kuhusu Mungu wa pekee. Bwana asifiwe.
Amen.
8:6, huo ndio msingi wa tumaini letu la kwanza kabisa ambalo tunaweza kumtangazia mtu bila kuwa na wasiwasi. Aidha tumeamka asubuhi, jioni tunatembea, hilo ndio tumaini letu kubwa. Soma maandiko hayo.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8:6.
Inasemaje?
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba,
aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Nasi tunaishi kwake.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo,
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo,
ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
na sisi Na sisi kwa hiyo. Mstari wa 7, amaliza.
Mstari wa 7.
Na ujuzi huu
Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote.
Tosha. Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote, yaani ujuzi kwamba kuna Mungu huyu mmoja aliye Baba na kuna Bwana huyu mmoja Yesu Kristo. Huo ujuzi hauko kwa watu wote. Maana watu wengi katika ulimwengu wa Kristo wana ujuzi huu kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mada yangu sasa, Mungu mmoja ni nani kulingana na maandiko? Mungu mmoja ni nani kulingana na maandiko? Ila naahidi kitu kimoja, 24:13 nisomee. Nimeweka maandiko hapo, nataka kuiangalia hiyo hesabu. Sharti langu ni moja ambayo naliweka. Soma andiko hilo.
24:11 ngapi?
24:13 Hesabu.
Hesabu.
Inasemaje?
Hesabu sura 24 mstari wa 11.
Mstari wa 13.
Kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana,
Ndio. Siwezi kupita mpaka wa nini?
Wa neno la Bwana,
Wa neno la Bwana. Sasa mimi nataka nijenge msingi ndani ya neno la nani?
La Bwana.
La Bwana tu. Nataka hata maswali yanapokuja, naomba yajikite katika neno la Bwana. Hebu nipe andiko hili kwanza, 30 nne na 30 mstari wa 5 na mstari wa 6, kitabu kile cha Mithali.
Mithali
Nataka niwekee na maandiko hapa ili mtu anaangalia vizuri.
Sura ya 30 mstari wa
5 na mpaka ule wa 7. Soma.
Mstari wa 5.
Ehe, na wa 6.
Kila neno la Mungu limehakikishwa,
Kila neno la Mungu limehakikishwa,
yeye ni ngao yao wamwaminio.
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u mwongo.
Asije akakulaumu kuonekana kuwa kumbe nabii wa uongo ama mwinjilisti wa uongo, mtume wa uongo, askofu wa uongo ni yule ambaye anaongeza na kupunguza katika maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Isaya 8:20 nasema na waenende kwa sheria na ushuhuda, Ikiwa hawasemi sawasawa na hili kwao wako na asubuhi.
Na ushuhuda.
Sasa maandiko yanasema hivi, Mtume Paulo mkuu wa wajenzi, kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, si Baba, Mwana na Roho. Na hakuna andiko katika Biblia kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na declare interest kwamba sisi kama kanisa hala hapa sisi hatutambui kitu kinachoitwa Utatu Mtakatifu, maana tunajua chanzo chake si cha kibiblia, si cha kiandiko, na maandiko yanasema tusiongeze ama kufanyaje ama kupunguza. Kitabu kile cha nataka nipe kitabu kimoja kiko hapo ili tujenge msingi. Ninapokuwa naongelea utatu, lazima tuutambue utatu ni nini. Tuko pamoja mpaka hapo? Mada yangu nasema Mungu mmoja ni nani kulingana na nini? Na maandiko. Ila kwa sababu ndugu zetu wametangazwa na nini?
Utatu.
Utatu Mtakatifu. Na sisi tumetangaza kwamba tuamini nini? Utatu Mtakatifu. Ni kwamba hatuamini Utatu Mtakatifu kwa sababu ni fundisho la mapokeo ambayo halikuwepo katika lugha ya mitume ama manabii, na maandiko yanatuambia hivi. Hebu nipe andiko hili 2:20 kitabu kile cha Waefeso.
Waefeso sura ya 2
Mstari wa 20 haraka.
Mstari wa 20.
Naam.
Neno la Bwana linasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Asante. Kwa maana tumejengwa kama kanisa juu ya misingi ya mitume na nani?
Na manabii.
Na manabii. Kwa maana lazima tutaka kujua ukweli wa Biblia ama ukweli kuhusu Mungu, tuwaulize manabii na nani? Na mitume, si nafsi ya mtu ama mchungaji yoyote. Sasa kidogo, sasa naomba ni hicho kitabu kile, hicho kidogo cha kushika. Hebu kiseme, soma jina lake.
Katekisimu Katoliki.
Katekisimu Katoliki. Sasa nipe ukurasa ule wa 41, kipengele cha 9 na kipengele cha 10.
Ukurasa wa 41.
Ndio.
Kipengele cha 9.
Na cha 10.
Nafsi tatu kwa pamoja tuwaitaje?
Ndio.
Nafsi tatu kwa pamoja tuwaita.
Umeanza kipengele gani?
Cha 9.
Anza 8.
8. Kuna miungu wangapi?
Kuna miungu wangapi?
Kuna Mungu mmoja tu, nafsi tatu.
Kuna Mungu mmoja tu, nafsi tatu.
Baba, Mwana, na Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana, Kwa hiyo ukiuliza Wakatoliki Mungu wao anaitwa nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu wao anaitwa Utatu.
Yes.
Ambayo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Endelea kipengele cha 9.
Nafsi tatu kwa pamoja tuwaitaje?
Nafsi tatu kwa pamoja tunahitaje?
Nafsi tatu kwa pamoja tuwaita Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu. Endelea. Kipengele cha 10.
Nafsi tatu zote ni sawa.
Nafsi tatu zote ni sawa.
Nafsi tatu zote ni sawa. Baba ni sawa na Mwana.
Baba ni sawa na
Mwana ni sawa na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo wote wako niko iko. Wote wanatosha kwa mujibu wa Mungu wa Katoliki. Hebu nipe Mungu wa Sabato na hicho kitabu cha mwongozo ukurasa wa 180. Nisomee msingi wa pili. Nasemaje?
180 msingi wa pili. Utatu.
Utatu.
Kuna Mungu mmoja.
Kuna Mungu mmoja.
Baba, Mwana, na Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana Na Roho Na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Umoja wa nafsi tatu za milele.
Umoja wa nafsi tatu za nini? Kwa maana Baba na Mwana na Roho kwa mujibu wa Sabato ni Mungu huyu Wote wanatoshana.
Za milele. mmoja.
Msomaji, huyo Mungu na Wakatoliki wanapishana.
Wanafanana.
Ndio maana kusoma kitabu cha Ekumene kama mnacho, ukurasa wa 67. Ukurasa wa 180.
180. Alafu hii Katekisimu ni ukurasa wa 41.
Msingi wa pili. Ya, sasa ukisoma kitabu cha Ekumene cha muungano wa makanisa yote, utaona ukurasa ule wa 67, utaona wakiwa pale Nairobi mwaka 1971 mpaka 75 walikubaliana Wakristo wote waabudu Mungu wa nini? Wa utatu. Mtu yeyote asipoamini utatu anatengwa, si nani? Si Mkristo. Nadhani kama Waadventista mnakumbuka kisa cha mwaka 1957, mnakumbuka kisa cha mwaka 1888 kilitokea nini katika ulimwengu wa Waadventista. Sasa huko sitakuja sababu tuna nafasi ya kuzungumza, tutakuja kuelezeana huko vizuri kama Waadventista, tukumbushane nini kiliwatokea Waadventista wakati ule mpaka kainuka Jones and Waggoner. Sasa tuje katika hoja hii. Tumesema sisi kama kanisa hapa DAWASA tunashika Wakorintho wa kwanza 8:6. Kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Au kuna Baba, Mwana, Roho? Hakuna. Na kuna Bwana huyu mmoja, Yesu Kristo.
mmoja,
Na tumeona kanisa Katoliki na kanisa la Waadventista ambalo tumetoka linasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba habari njema, hilo andiko utafuta kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hata wao huko kwenye katekisimu. Naomba hiyo katekisimu moja hapo. Umeona hiyo? Ile nyingine iko hapo ya kijani. Kidogo kidogo pale cha upisho makini. Basi kama hicho hapo iko juu, hapo hii hapo hii hapo. Hiyo, umeona hiyo? Inasemaje?
Katekisimu ya Katoliki ufupisho makini.
ndio Ufupisho makini. Sasa kwa sababu ya muda wangu, ukisoma hicho kitu wanasema kanisa Katoliki tunashika mapokeo ya Nikea na Konstantinople, pokeo la mwaka wa 325 na pokeo la mwaka wa 381 ambao waliungana kumuunda Mungu chini ya dola la Kirumi. Sasa huko nitakuja kama mtu anataka kujenga hoja hapo, nataka uthibitishe. Sasa kwa sababu umesema ni mapokeo na wanakiri ni nini? Mapokeo. Lakini maandiko yanatuonya kama Waadventista kusimama na mapokeo. Kitabu kile cha Marko sura ya 7 mstari ule wa 8 inasemaje?
Marko sura ya 7 mstari wa 8 inasema hivi: Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
ndio Naam. ndio Kwanza anza 7 7, anza 7 7.
7 7.
Ndio.
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Nao waniabudu bure, Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nini?
Ya wanadamu.
Ya wanadamu. Ingawa kwa Waadventista waga tunajitetea kwamba tunapochalenjiwa tunasema si kwamba Roma ina mafundisho potofu yote, lakini Biblia isemi hivyo. Biblia inasema Mrumi ana kitu chema. 17:5 Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo Sura ya 17 mstari wa ngapi?
inasemaje? Wa 5.
Mstari wa 5 inasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba, na machukizo ya Ya nchi.
ndio Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nini? Ya nchi. Tuko pamoja? Na yule mwanamke, hebu soma mstari wa 3.
Mstari wa 3 inasema hivi, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, Ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
ndio Mwenye kujaa majina nini? Kwa ina maana Rumi na yule mnyama anayemchukua wote wamejaa nini?
Majina ya
Kwa hiyo tukiangalia Rumi tunaona nini?
Makufuru
na machukizo na machafu ya usherati. Kuna chema humo ndani. Ndio maana katika 18:4 imeandikaje? Soma Ufunuo hiyo hiyo.
Ufunuo Sura ya 18 Mstari wa 4.
Mstari wa 4. Ndio.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Ikisemaje? Tokeni kwake enyi watu wangu, msishike dhambi zake, Ina maana ukitaka kumwacha Mrumi, unamwacha hivi hivi, unaondoka na Mungu wake? Swali nimeuliza, si ndio? Utacheza mwenyewe. Na maana tunapotoka Babeli, tunaondoka kuacha, tunaacha kila kitu cha uasi, tunamgeukia nani? Mungu. Na tukishamgeukia Mungu, lazima tuushike ufunuo wa Mungu. Kitabu kile cha Ufunuo hiyo 1 mstari wa kwanza nasemaje?
Ufunuo 1 mstari wa kwanza.
Karibu.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Akamwonyesha mtumwa wake nini?
Yohana.
Kwa ina maana sisi tunapotoka Babeli tunafuata ufunuo wa nani?
Wa Yesu Kristo Na Mungu.
Aliopewa na nani? Kwa ina maana kuna Mungu na nani?
Na Yesu.
Kwa ina maana wewe kama unasema Mungu ndio Yesu, ama ili umpate Mungu lazima ajumlishwe Baba na Mwana na Roho, basi ina maana wewe una ufunuo wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu Kristo. Sasa tusikie Yesu ambaye alipewa ufunuo na Mungu, yeye anajiweka katika nafasi gani? Kitabu kile cha Luka, no, Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 13 mpaka mstari wa 18. Karibu.
Mathayo sura ya 16 Mstari wa 13.
Ndio.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, Watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Basi Akasemaje? Watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, Wengine unena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, Au mojawapo wa manabii.
Wakasemaje? Wengine Yeremia. Au
Akawaambia, Ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akasemaje? Ndio.
Simoni Petro akajibu akasema, Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Damu. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye nini?
Hai.
Soma maandiko, endelea.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bali Maliza andiko.
Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Kwa ufunuo, msomaji, ufunuo wa Baba ni upi? Kwa Petro.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana Kwa hiyo ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na nani?
wa Mungu aliye hai.
Kwa maana Mungu ndio amesema kwamba Yesu ni nani?
Na Baba. Ni mwanaye.
Na Yesu akasema, Petro, hujakosea. Ulichokisema Baba amekufunulia. Na katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Na maana kanisa la Mungu limejengwa katika ufahamu huu. Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa hapo tutakuja. Sasa kama kuna mwana wa Mungu, na maana kuna nani? Kuna Mungu. Unajua kuna hoja itakuja kwamba hapa kwamba je, Yesu si Mungu? Sasa hiyo tuiweke kando kwanza, tutakuja hapo. Sasa Mungu mmoja kulingana na maandiko, ingawa tulishasoma maandiko inatoshea kabisa pale. Sasa tuweke msingi mmoja kuhusu maandiko mengine kwa wasomaji na ambao wanaandika hizo nukuu. Sasa nitoe maandiko haya. Kitabu kile cha msingi wa Biblia kabisa, Torati. Naposema Torati ni maana Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Hiyo inakamilisha Torati. Sasa Torati inasemaje? Maana Yesu anasema kwamba akaanza Musa mpaka nini? Manabii.
Manabii.
Ukisoma kitabu kile cha 24 Luka kuanzia mstari wa 44 pale, akaanza kwanza Musa mpaka manabii.
Manabii.
Sasa tuanze Musa 6:4, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Nasemaje?
Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na ule mstari wa 4.
Ndio.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Sasa Musa amesema hivyo. Je, manabii walisemaje kuhusu hiyo Mungu mmoja? Je, Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho? Never. Kitabu kile cha Malaki sura ya 2 mstari wa 10. Kimbia.
Kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa ngapi?
Nasemaje? Wa 10. Sura ya 2 mstari wa 10.
Sura ya 2 mstari wa 10.
Ndiyo.
Inasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Je, Sisi hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Mungu aliyetuumba si mmoja tu. Kwa lugha ya manabii wanaposema Mungu wanamaanisha nini?
Baba.
Tuko pamoja? Si Baba, Mwana na Roho. Sasa tuje kwa mitume wa Kristo ama Kristo mwenyewe. Kristo mwenyewe. Dakika ngapi zimebaki? 5. Zinatosha kabisa kusummarize. Sasa haya maandiko ngoja niweke hapa, mtu kama anataka aandike mwenyewe ya kuhusu Mungu mmoja. Kitabu kile cha twende sasa kitabu hiki hapa. Marko 12:29. Yesu anauliza ile fungu la Kutoka 6 Na Kutoka 6:4. Soma.
Marko sura ya 12 mstari wa ngapi?
Ndio. Mstari wa 29.
Mstari wa 29 unasema, Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Inasemaje? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli,
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Mmoja.
Mstari wa 32.
32.
Inasemaje?
Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye.
Yule mwandishi akamwambia, Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Yesu alimbishia? Akumbishia? Sababu ndiyo msingi mkuu Yesu ameuweka. Sasa Yesu alipokuwa anasema Mungu alikuwa anamaanisha nini? Je, alikuwa anamaanisha Mungu ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Hiyo kitu huwezi kukuta kitabu kile cha Yohana sura ya 16 mstari wa 27. Soma.
16 mstari wa 27 inasema, kwa maana Baba mwenyewe awapenda.
Naam. Inasemaje? Kwa maana 6:27.
6:27 kitabu cha Yohana.
Ndio.
Nafika mwalimu.
Karibu.
Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 27 inasema hivi, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba.
Mstari wa 27. Usinilie muda wangu. Inasemaje? Ndio. Ndio ametiwa muhuri na nani?
Na Baba, yaani Mungu.
Yaani Kwa maana Yesu akisema Mungu anamaanisha nini?
Baba.
8:41, hiyo hiyo Yohana.
Yohana 8 mstari wa 41 inasema hivi, ninyi mnazitenda kazi za baba yenu.
Ndio. Karibu. Inasemaje?
Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu.
Kwa hiyo Wayahudi wakisema kwamba Mungu ni nani?
Ni mmoja.
Je, Yesu aliwakatalia?
Hapana.
54 hapo hapo.
Yohana sura ya 8 mstari wa 54.
Ndio.
Ilitoka kidogo mwalimu.
Usiwe unatoka mpaka nikwambie.
Aya, narudi pale.
Inasemaje?
54. Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Yesu akajibu,
Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Kumbe Mungu ni babake nani?
Babake Yesu.
Kwa hiyo Wayahudi walikuwa kwa sahihi kwa kusema Mungu ni baba. Ni baba. Sasa naomba kuenda kuhitimisha hoja hii ili nisije wakati wa maswali. Nimejenga msingi wa Mungu mmoja, nipe Waefeso 4:6. Hiyo ni nukuu ambayo ni msingi wa kanisa. Soma andiko hilo.
Waefeso 4:6 Inasema hivi.
Inasemaje?
4:6 Inasema hivi, Mungu mmoja, naye ni baba wa wote,
Naam. Mungu mmoja, na naye ni Baba, Mwana, Roho,
naye ni baba wa wote, aliye juu ya yote, na katika yote, na ndani ya yote, Lakini kila mmoja
naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, na katika yote, na ndani ya yote. Tosha. Kwa ina maana manabii na mitume na Bwana Yesu wakisema Mungu, msomaji, wanamaanisha nini?
Baba.
Baba. Sasa labda swali moja nilipokee, ama na mimi nitajenga swali kwamba mtu yeyote anaweza kanijibu kama anajibu hilo kwamba kuna andiko wapi katika Biblia Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa kwa andiko langu la mwisho na dakika mbili zilizobakia, kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza 1 mstari wa 8 mpaka ule wa 12. Soma.
1 mstari wa 8.
Ndio.
Wathesalonike. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mliyo nayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu,
Maana ndio ndio, ndio, kwa kuwa na jinsi mlivyomgeukia Mungu, mkaziacha sanamu,
mkaziacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli,
ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli,
na kumngojea mwanawe
na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni,
kutoka mbinguni, ambaye alifufua katika wafu.
Asante. Na maana mtume anakiri kuna Mungu wa pekee wa kweli kwa wale ambao wanamsubiri mwanawe kutoka wapi?
wa kweli,
Kwa hivyo Yesu na Mungu ni distinct personality. Mmoja ni Mungu wa kweli, mmoja ni mwana wa nani? Wa Mungu. Asante mwenyekiti. Haya. Oh.
Asante sana, asante sana. Nafikiri nimesikia mwalimu wa kwanza ambaye amepandisha mada kama alivyowasilisha hapo kwenu. Sasa ni muda sasa wa maswali na ni sijajua ni nani anakaribia kuuliza swali la kwanza, lakini nafikiri kama tulivyokubaliana kwamba tutauliza swali moja linajibiwa, tunaongea swali la pili, sio? Kwa hiyo nimkaribishe muuliza swali kwanza, karibu.
Kwa ajili ya swali. Karibu mbele. Tulikubaliana kwamba wao wenyewe watauliza, hata kama wakiuliza swali moja katika muda wao wote haina shida. Dakika 35 jumla. Kwa hiyo tumekubaliana hivyo na nimeshatangaza. Yaani wao tunawahesabia ndani ya dakika 35 ya wao maisha ya maswali na wakupitia hoja na nini. Kwa hiyo karibu kwenye hoja swali. Karibu. Patie mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi hamna maiki nyingine?
Juu ya habari ya Mungu kuwa ni Baba, hilo hatuna uhakika
Haziko sawa. Ile nyingine fanya kazi.
Nini?
Ndio.
ila tuelezea habari ya nafasi ya Roho Mtakatifu, na nilitegemea presentation itakuja kujibu hoja juu ya Roho Mtakatifu, lakini nje ya hapo pia nilihitaji mwasilisha mada nisaidie kufafanua katika ile fungu la waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 fungu lile la 8 na la 9.
Asante. Sawa.
Niweze kufahamu kwa muktadha pia wa hilo, pengine nitaendelea kuzungumza kwa kadri muda utakavyo kuruhusu.
Asante.
Sawa?
Sawa.
Yapo mengi pengine kulikuwa na fungu jingine.
Sawa. Nafikiri ungeuliza moja alafu ningechukua hata moja moja, si ndio?
Yeah.
Okay. Dakika ngapi najibu?
Naam?
Dakika ngapi najibu?
Dakika zao.
Ni hizo sasa hizo? Haya, sawa. Okay.
Hapana, kujibu ni zile ni dakika 5. Dakika 5 kujibu.
Wamesema niko huru eh? Sawa. Haya, cha kwanza
Samahani kwanza ndugu zangu, tuelewane.
mmeyajenga.
Huu uhuru unaompa mwalimu unatoka kwenye muda wenu au huu uhuru unatoka kwenye muda gani? Aha, kwa dakika 5 ili kusudi na za kwao ziwe free. Kwa hiyo tumia tu dakika 5, si ndio?
Kuna mtu na mkono pale.
Karibu. Sasa
Chenye nataka uombe kidogo.
ndio.
Wakati mliongea mimi nilikuwa nje. Sasa wewe unafundisha wewe peke umalize, sisi tuulize hawa nilijua kama na sisi tunapewa hata muda kidogo na sisi tufundishe.
Endelea.
Tumewaambia hivyo wakubali, tumeshakubaliana.
Haya, sasa okay. Sawa. Naomba uniwekee muda wangu.
Dakika 5.
Sawa.
Hawa walikuwa wametumia dakika 1.
Sasa hiyo wewe mwenyekiti, wewe niambie langu tano. Niwekee. Asante. Kwanza ndugu Mzaswari kasema mbona hujauzungumzia roho? Maana nilisema hivi, mada yangu Mungu ni nani kulingana nini? Mungu mmoja ni nani kulingana nani? Na maandiko. Kwa katika hoja ambayo nimewasilisha Mungu mmoja ni nani? Ni Baba. Na pia nikagusia Yesu ni nani? Akaonekana ni mwana wa nani? Wa Mungu. Sasa kwa kuwa hoja yako hujaijenga, sasa uje uniulize issue ya pili ndio. Sasa wacha nidili na hii ya waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa ngapi? Wa 8. Nisomee andiko hili. 8 na 9.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Ndio.
sura ya 5 mstari wa 8 inasema, kisha wapo watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hao hupatana kwa habari moja.
Nasemaje? Kisha kisha Na damu.
Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu kuliko
Tosha. Kwa hiyo ina maana hapo andiko linasema wako watatu washuhudia wapi?
duniani.
Mbinguni. Sawa sawa. Mstari wa 8 ambayo ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na hao watatu ni nini?
Hiyo anaandika au anatumia nani?
Umoja. Sasa kwanza hilo andiko naomba unisikize kwa makini vizuri. Wacha kwanza nidadavue hilo andiko. Hilo andiko linasema hivi, Baba na Mwana na Roho ni mmoja, ama Baba na Mwana na Roho ni mmoja. Soma, nasemaje? Wewe usilisoma au ulikuwa unasahau?
Nilisoma ile nafasi nyingine, mstari wa 8.
Soma mstari wa 8 ambao ni msingi wa hoja.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Ndio. Baba na Neno na Roho Mtakatifu, Na watatu hawa ni nini?
Ni umoja.
Sasa tunakuja, je, imeandikwa watatu hawa ni mmoja ama ni umoja?
Ni umoja.
Ni umoja. Kwa maana hilo andiko mwana utatu yoyote ambaye anausoma utatu hawezi kulitumia hilo andiko. Ndio maana hata Katoliki wenyewe hilo andiko wako nalo. Hata Wasabato kwenye Biblia nazo Biblia niko hapa wako nalo, kwa sababu na hawezi kusema kwamba ndio utatu. Hata kama juzi nimesikia Wasabato wa Resoni wakiulizia hilo fungu wakasema kwamba ingawa ili fungu limeandikwa watu huenda wanafikiri kutetea utatu, lakini halina utatu ndani. Kwa sababu gani? Linasema Mungu Baba, Neno na Roho ni nini? Umoja. Lakini utatu unasemaje tuliosoma hapo?
Ni mmoja.
Kuna Mungu huyu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mmoja
Swali linakuja, mmoja na mmoja ni sawa?
Hapana.
Si sawa. Sasa naomba nifundishe katika hili andiko. Ndio nikuonyesha ile andiko kwanza hivi. Ndio maana katika hiyo Biblia yako unaiona hapo iko ndani ya mabano. Ndani ya nini?
Mabano.
Mabano ya hivi. Si yale ya hivi ya ufafanuzi, mabano ya hivi. Kwa nini? Kwa sababu hiyo nakala haikuwepo nyuma ya karne ya 16. Hiyo nakala ilionekana wakati ule wa Erasmus. Si kwamba nakataa andiko hilo, waga msilikatai, nalitumia. Sasa nikupe uthibitisho moja. Naomba Biblia ya Katoliki nikuonyeshe. Utaona Biblia hiyo haiko hilo andiko. Soma haraka haraka na dakika 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Wa kwanza, 5:8.
5:8 Inasema,
Soma andiko hilo. Nasemaje?
kwa maana wako watatu washuhudiao, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Kwa maana Mkatoliki ni mtu utatu, hilo andiko angelikataa. Sasa nisomee hiyo Biblia nyingine hiyo Mkilimani, hiyo ndogo ya Mkilimani, hiyo ni umoja wa makanisa. Soma andiko hilo tena. Hiyo habari njema ambayo ni muungano wa makanisa yote na Katoliki. Unasoma soma hilo andiko
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 unasema 8 nimefika.
5:8. Mstari wa 8.
Roho, maji na damu, na ushahidi wa hawa watatu waafikiana.
Roho, maji na damu, Hiyo imetosha. Sasa nipe ya Kisabato, nipe hiyo Revised Standard Version. Mimi nimesoma seminari ya Sabato. Soma hiyo Revised Standard Version hiyo, hiyo hapo mbele ya kijani. Hiyo soma hiyo andiko Revised, utakuta hilo andiko haliko, hii ni ya Sabato. Revised ukisoma hiyo umesoma seminari. Hiyo ndio Biblia ambayo unafanyia mtihani. Hilo andiko haliko. Soma haraka.
Waraka wa kwanza Yohana mstari wa 8 inasema hivi, there are three witnesses, the Spirit, the water, the blood, and these three agree.
5:8. Nasemaje? There are three The Spirit, the water, Haiko. Sasa na Bible commentary ndio wamelishia, ningesoma Bible commentary wanapoelezea waasisi wetu kuhusu hilo andiko ambalo lilitokea karne ya 16. Lakini mimi waga sababu liko naweza kulitumia pia lenyewe kama lenyewe. Alifundishi nini? Utatu. Baba ni nani? Nitaeleza. Neno ni nani? Nitaeleza. Roho ni nani? Nitaeleza kwa mujibu wa maandiko. Asante.
Haya, asante sana, asante sana mwalimu katika hicho. Basi nimkaribishe. Naona mkono, naomba niende kwa muuliza swali kwanza. Aseme kama kuna wakati kidogo.
Naona mjibuji wa swali amekimbia swali kwa sababu nilijenga hoja ya kwamba katika misingi ambayo iliyosoma yote tulikubaliana, isipokuwa katika swala zima la huo msingi namba 1, katika swala zima la utendaji wa Roho Mtakatifu tulihitaji kujua hicho.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Yeye msingi wa kusema kwamba sikujenga hoja katika swali hilo ni sijajua amechukulia muktadha upi, sijaelewa, lakini nilikuwa nimesimamia hapo kwamba katika wasilisho lake la mada hajaingia katika kiini tulichokihitaji sisi atuelezee juu ya utendaji kazi wa nani? Wa Roho Mtakatifu, kwa sababu habari ya Mungu Baba tunaifahamu na tunaamini, habari ya Yesu Kristo tunafahamu na tunaamini, habari ya Roho Mtakatifu mnaamini katika muktadha upi?
Wa Roho Mtakatifu.
Hicho ndicho ambacho nilichokuwa nakihitaji. Lakini pia katika hilo fungu ambalo ametoka kulielezea akizungumza habari ya kwamba hiki kimetoka sijui karne ya ngapi, sijui karne ya ngapi. Mimi nadhani kama tumekubali kutumia neno la Mungu ambalo ni Biblia, hebu tuende msitujengee mashaka ambayo hayapo.
Ndio.
Iko hivi.
Sawa. Kwa hiyo mpaka hapa swali lako ni kwamba arudi kwenye roho au umeelewa?
Bado hajajibiwa.
Nadhani nimeeleza au
Haya, basi mwalimu
Hajibu kwanza.
Naomba nitafute na nukuu hapo dakika moja. Nimekiri bado.
basi sasa
Dakika 3.
Wanasema kwenye dakika zao muongezee dakika 3. Yaani wao ndo watakuwa wanatoa dakika kwa sababu ni za kwao.
Sawa.
Oh, haya, sawa, haina shida.
Nataka nitafute hizo nukuu, naweza kuwa dadavua.
Ndio.
Kuhusu ile nataka ile nukuu ya Bible commentary. Ya iko dakika moja tu.
Samahani, dakika moja tu.
Haya.
Shida na utaka.
Haya. Tayari tayari.
Hujachomeka nani waya wa project au utumii?
Ipi? Oh, sawa sawa. Sasa muuliza swali, Bwana asifiwe. Unaweza kunihesabia? Haya, dakika ngapi? Tatu tena. Sasa basi mimi nitakuwa sijibu sasa kwa amani. Si mnipe ni tano eh? Kuna zingine nimepata utatu zimetoka wapi? Ah, tano. Ah, anza kunihesabia. Sasa kwanza, ndugu yangu, naomba hapa tuko kwenye elimu, si ndio? Unapaswa swali lako lijengwe. Je, unachokitoa kina uthibitisho? Nimetoa hapa nakala ya Biblia ambayo inatumika katika seminari wa Sabato, Revised Standard Version. Nimetoa nakala ya Biblia ya Imprimatur. Nimetoa nakala ya Umoja wa Makanisa. Hao wote ni waamini nini? Utatu. Hilo andiko ungeliacha, sababu wenyewe walishagundua kwamba hilo andiko katika Biblia nyuma ya karne ya 16 alikuwako, na mwandishi aliyoingiza hilo andiko ni Ermaus. Hiyo ni Bible history. Sasa nikusomee maandiko hayo nukuu na pia kwenye ushahidi wa ICBA Bible Commentary. Ehe.
Naomba niweke kitu vizuri. Mmempatia dakika 2 za nyongeza, si ndio? Mbili. Nimempa dakika 2.
Nimempa dakika 5 swala la
Wamempa kutoka kwenye muda wao.
Nje ya muda wao.
Nje ya muda wao. Sasa kwa mujibu wa utaratibu wangu ni dakika 5. Mimi nikajua wameongezea na zenyewe za kwao labda mbili ndio saba.
Hizo hizo tano.
Basi.
Sasa basi mnianzishie basi, mnanichanganya.
Una sekunde 30 kuisomesha.
Ah, sawa sawa. Sasa tuende kwa sasa kwenye ushahidi wa Katoliki, afu tutakuja kwenye issue ya Roho. Hii ni Nelson Thomas Nelson and Son Catholic Commentary ya 1951 peji ya 1186, nasema hivi. Sasa inashikiliwa kwa ujumla kuwa kifungu hiki, yani kile kinachoitwa Koma Johannes, ndio kinaitwa hivyo, ni maelezo yaliyopenyezwa kwenye maandishi ya Kilatini kwa kale cha kale na Vulgate katika tarehe za mapema, lakini yalipata njia yake kwenda kuingia kwenye maandishi ya Kigiriki mnamo karne ya 15 mpaka 16. Tuende kwa Sabato. Bible Commentary, The Seventh Day Adventist Bible Commentary Volume 7 na page ya 675 nasema hivi: maneno yenye upinzani yalipata njia yao katika King James Version kwa njia ya maandishi ya Kigiriki ya Ermaus. Inasema kwamba Ermaus alipendekezewa kujumuisha maneno haya yenye upinzani katika Agano lake Jipya la Kigiriki, ikiwa kama alivyoonyeshwa hata chapisho moja la Kigiriki ambalo lilijumuisha maneno hayo. Library katika Dublin ilizalisha chapisho kama hilo linajulikana kama 34, na Ermaus akajumuisha maneno hayo katika maandishi yake. Inaaminika sasa kwamba toleo la hivi karibuni la Vulgate lilipata mstari huo kutokana na makosa ya mwandishi ambaye alijumuisha mafafanuzi ya kwenye karatasi ambayo yananukuu hiyo katika Biblia ambayo alikuwa akiinukuu. Maneno haya yenye upinzani yamekuwa yakitumiwa kwa ujumla katika kulitetea fundisho la utatu, lakini katika mtazamo wa ushahidi kama huo ambao ni mkubwa na usiokanushika, kupinga uhalali wake, kuyaunga mkono hakuna thamani yoyote na hayapaswi kutumika. Seventh Day Adventist Bible Commentary Volume 7 page ya 675. Sasa sijatoa maneno yangu mwenyewe. Sasa ndio maana kwenye lesoni ya Wasabato wenyewe nimenukuu hapa lesoni inaitwa Kupendwa na Kupenda, waraka wa Yohana ukurasa wa 65 mwaka 2009. Lesoni nilisoma mwenyewe nikiwepo pale. Sema katika baadhi ya aya ya Biblia maneno mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu na watoto hawa ni mmoja. Kisha wapo watatu washuhudiao duniani hujitokeza katika waraka wa Yohana 5 mstari wa 8 na wa 9. Tatizo ni kwamba ni nyongeza ya baadaye au Sabato, hayapatikani kwenye maandishi ya awali.
Miongoni mwa wanazuoni wasomi wakuu wa Biblia kupo kukubaliana kuwa kauli hiyo si sahihi, nayo iliongezwa yumkini kuunga mkono fundisho la Utatu Mtakatifu. Ni hakika maneno ya maandiko hayatakiwi kuchezewa kwa sababu kadha wa kadha, Ufunuo 22:18. Sababu ya kwanza ikiwa kwamba watu waweza kutilia mashaka uthabiti wa maandiko kwa ujumla wake, hivyo tuliamini neno la Mungu. Ile lesoni nilisoma kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa hiyo ulimwengu wote wa Kikristo wanaamini hivyo, lakini mimi pia hilo andiko hiyo nakiri katika lesoni hii pia halijengi hoja ya utatu, kwa sababu utatu unasema hivi, Mungu mmoja ni Baba, Mwana na nini na Roho, lakini andiko hilo linasema Baba, Neno na Roho ni nini? Umoja. Sasa hoja ya swali, wewe mbona hujajenga hoja ya Roho? Nafikiri mada haikuwa Roho ni nani, ila kwa sababu ameuliza nitajibu. Maandiko yanasema hivi, kitabu kile cha Mwanzo sura, asante, nitabaki dakika moja. Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa pili. Nisome maandiko haya, tuangalie Roho Mtakatifu ni nani. Soma.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili.
Naam.
Neno la Mungu linasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Inasemaje? Tena utupu,
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini?
Wa maji.
Kwa hiyo maandiko yanasema Mungu ana nini?
Ana roho.
Ana nini?
Roho.
Ana roho. Kwa hiyo ndio roho ya Mungu. Ndio maana katika 6 mstari wa 3 kitabu kile cha Mwanzo, nisome maandiko haya.
Mwanzo 6 mstari wa 3 inasema hivi, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Inasemaje? Ndio. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nini?
kwa kuwa yeye naye ni nyama. Ni nyama.
Kwa hiyo roho, Mungu ana nini? Ana roho.
Ana roho.
Na kwa roho hiyo ndio anaungana na sisi kwa kutumwagia ama kutumiminia. Kama dakika zinabaki, nipe Yoeli 2:28. Imeisha, asante. Nitarejea hapo katika hoja hiyo.
Haya, asante sana mwalimu. Sasa twende katika karibu mzee, unauliza swali.
Swali. Nachukua dakika 5.
Ndio.
Hilo fungu alilomaliza kusoma linazungumza Roho wa Mungu, na hata mahali pengine amesema mwana wa Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu, mwana wa Mungu, ina maana wote Utatu Mtakatifu. Katika Mwanzo aliyosoma hiyo inaonyesha jinsi ambavyo Mungu alipoumba mbingu na nchi na bahari na vitu vilivyomo, walishirikiana wote watatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu alikuwa anasema kitu kinafanyika akitumia neno ambaye ni Yesu nani? Yesu Kristo aliye neno. Alafu mahali pengine pia katika Mathayo 28, Mathayo 28 fungu la 18 anasema enendeni ulimwenguni mote mkisha wafanya kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni Mathayo 28, unaweza kupata fungu hilo, fungu la 18. Na Yesu alipoondoka katika ulimwengu huu akasema sitawaacha ninyi yatima, nitawaletea msaidizi mwingine. Kwa hiyo tunaona ushirikiano tangu uumbaji, wanashirikiana watatu kwenye uumbaji, kwenye ukombozi mwanadamu wanashirikiana wote watatu kwamba sitawaacha ninyi yatima, nawaambia wanafunzi nitawaletea msaidizi mwingine. Na kwenye ubatizo pia anasema mtawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wote watatu wanashirikiana. Hebu tuende katika Desire of Ages. Desire of Ages ni sura ile ya ni ukurasa Desire of Ages ukurasa wa 670 na 671 wa Kiingereza. Paragrafu ile ya chini pale kabisa anasema hivi: mfariji huyu anaitwa Roho wa kweli. Kazi yake ni kubainisha na kuhifadhi ukweli.
630 na ngapi?
670 na 671 Kiingereza. Paragrafu ya chini pale anasema kwa kueleza watu viwango vya kazi yake ni kubainisha na kuhifadhi ukweli. Kwanza yeye hukaa moyoni akiwa kama Roho wa kweli, na kwa njia hiyo huwa mfariji. Kuna faraja ya amani katika ukweli, lakini hakuna amani ya kweli wala faraja ya kweli inayoweza kupatikana katika uongo. Shetani hutupatia nguvu kwa ajili ya kuingiza watu katika nadharia za uongo na mapokeo ya uongo. Hebu niruke niende pale chini kabisa, hapo hapo katika paragrafu ya mwisho ili kuokoa muda wangu. Paragrafu hiyo hiyo niliyosoma, naenda pale chini kabisa, anasema dhambi. Dhambi ingeweza kupingwa na kushindwa kwa uwezo wa pekee wa nafsi ya tatu ya uungu. Kumbe Roho Mtakatifu nafsi ya tatu ya uungu. Nanyi hapa katika maelezo ya sasa anapinga kwamba hakuna nafsi tatu ya uungu, lakini hii ni roho ya unabii, sio maelezo yangu, sio maneno yangu. Funua Desire of Ages so, ukurasa 670 na 671 anasema ni nafsi tatu ya uungu. Sasa ukipinga neno hili nitakuogopa, kwa sababu unapinga roho wa Mungu, unapinga roho ya unabii, kwa sababu anasema ni nafsi tatu ya uungu ambaye asingekuja kwa nguvu iliyorekebishwa bali katika utimilifu na uwezo wa uungu. Roho ndiye anayekifanya kile kilicholetwa na mkombozi wa ulimwengu kipate kufanya kazi. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Moyo hufanywa upya na Roho, kupitia Roho mtu aaminie anakuwa mshirika wa hali ya uungu. Kristo alikuwa amemtoa Roho wake kama nguvu ya kimbingu ili kushinda mienendo yote ya kurithi na kufundisha ya uovu na kuingiza tabia yake kwa wanadamu. Kwa hiyo Roho wa Mungu ni nafsi. Unapopinga Roho wa Mungu sio nafsi, basi mimi nitakuogopa. Kwa maana nyingine umekataa neno la Mungu, umekataa roho nabii. Basi hapo sitakuwa na majibu mengine. Itaonekana kwa wewe ni muasi. Asante.
Kuna swali? Kuna swali?
Sasa swali langu ni kwamba je, haya nayaamini niliyosoma?
Haya, asante. Imesomwa Desire of Ages ya Kiingereza ya
Okay, sawa.
ukurasa wa 671 na 670 na 671. Anauliza kwamba haya unayaamini? Karibu.
Haya. Bwana asifiwe. Cha kwanza naombeni tu relax, eh? Msiseme mtaogopa. Maandiko yafanyeje? Yafunuliwe. Kwanza Ellen White yapingana na Biblia. Cha kwanza hata hilo andiko lilosoma nitarejea hapo. Ingawa nilikuwa kuna lecture ambayo nilikuwa nimeandaa inaitwa Roho Mtakatifu nini? Ni nani? Sasa kwa sababu ya muda ambao tuko nao, nitaka iwe somo la pekee yake, tufanye presentation na kitu tukaelewa kabisa, tukivunja utepe wote. Sasa naomba kwanza nijenge hoja moja. Umejenga hoja ya kwanza kwamba Baba na Mwana Roho walishikamana kuumba, kwamba tuumbe mtu kwa mfano. Sasa nisomee hilo andiko kwanza, hilo mtumishi. Nipe fungua Biblia.
Ellen White, Biblia
Biblia kwanza, hii weka kando. Fungua Mwanzo. Asante. Mwanzo 1:26. Tuangalie Baba kibiblia alikuwa na nani kwanza wakati anaumba. Soma.
Mwanzo 1:26 inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Ndio. 26. Inasemaje? Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, Tulia. Kwa hiyo Mungu akasema, kama ni watatu si wangesema sasa, wanakaa wana discuss, ila kuna Mungu kafanyaje? Kasema Mungu. Na katika maandiko ambayo tumeyasoma, tukisema Mungu ni nani? Ni Baba. Kwa hiyo ni Baba ndio alisema akimwambia anayefanana naye kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa moja, ningeomba sasa uniachie nafasi mzee. Haya, mwenyekiti nilinde. Wakolosai 1:15. Sasa ambaye anafanana na Mungu ni nani?
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 inasema hivi: naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Ndio. Mstari wa 15. Ndio. Inasemaje? Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Kwa mujibu wa andiko hilo, Yesu ni mfano wa nani?
wa Mungu asiyeonekana na Mungu asiyeonekana.
Anafanana nani? Wakorintho wa pili 4:4. Soma tuweke msingi mzuri.
Wakorintho wa pili sura ya pili
Inasemaje? Ndio. Sura ya 4 mstari wa 4.
sura ya 4 mstari wa 4 inasema hivi: ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu,
Naam. Inasemaje? Aliye kwa maana Mungu katika Wakolosai 1:15 anasema Yesu ni mfano wa nani?
wa Mungu asiyeonekana, ni sura yake Mungu
Na hilo andiko linasema anasema Yesu nani? Na Mungu asema tuumbe mtu kwa sura yetu na mfano.
wetu
Sasa hakuna andiko Roho Mtakatifu ni sura ya nani?
ya Mungu.
Wala mfano wa nani? Sasa hiyo kama una hoja hiyo mzee utanisaidia. Na hiyo hoja uliojenga kwamba walishirikiana utanisaidia katika hiyo nabii. Sasa point inakuja hivi, aliyekuwa na Mungu pale ni nani? Yesu anasemaje? 17:5 kitabu kile cha Yohana. Soma.
Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 5 inasema hivi: na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
17 mstari wa 5. Mstari wa 5. Ndio. Na sasa kabla Kuna maana Yesu ndo alikuwa na nani?
Na Baba kuwako.
Kabla ulimwengu Sasa 8:22 misali, muda utakuwa ni ndefu kuisoma, kitu isome tu kuangalia. Nipe mstari wa 31.
Na Mithali 8 Mstari wa 31 au 22.
Mstari wa 31. Ndio. Ndio, au acha hiyo, nipe hiyo nukuu Ellen White. Tuweke msingi mzuri. Hiyo enlightening.
Nukuu ya Ellen White.
Enlightening hapo.
Hii ni enlightening Chapter ya 33, The Fall of Man, anguko la mwanadamu.
Ndiyo. Soma maandiko. Ndio.
Satan was once an honored angel. Shetani alikuwa mwanzo ni malaika aliyeheshimiwa mbinguni.
Ndio. Mbinguni.
Next to Christ.
Next to Yeye kasema wako wangapi?
Christ. Watatu.
Kama alikuwa watatu, shetani alikuwa wangapi?
Wanne.
Wanne. Lakini Kristo alikuwa, shetani alikuwa next to Na maana kuna baba na nani?
Christ. Yani anayemfuatia Kristo.
Endelea na andiko.
His countenance like those of the other angels.
Nenda pale katika mstari, the Father said hapo hapo. Hapo hapo the Father says Fall of man.
Enlightening ukurasa wa 33.
Hii hapa But when God, iko hapo chini.
Chapter 33.
But when God,
But when God said to his son, let us make a man in our image, Satan was jealous of Jesus.
Asante. Kwa hiyo hapo katika nukuu hiyo baba alimwambia ulikaa Baba, Mwana, Roho?
Hapana.
Alimwambia nani?
Mwanae.
Mwanae. Kwa mjibu wa Biblia. Kwa hiyo baba ndio anamwambia mwana tufanye mtu kwa mfano wetu. Sasa alikuwa anakuja hiyo hoja ya mzee hapa. Kama sana hoja nyingine kuhusu hiyo alete. Sasa kuhusu Roho Mtakatifu nimejenga hoja hii. Roho Mtakatifu ni roho wa nani?
Wa Mungu.
Roho wa Mungu na Roho wa Kristo. Sasa huu muda wangu umeisha, naomba nikipata muda nakuja hapo. Simba tuko kuna saa 5. Sasa nilikuwa nataka tuweke hiyo hoja tuimalize, afu turejee sasa hiyo roho, hoja ya roho uliza hapo. Niko tayari. Karibu.
Asante.
Mimi naona tukienda hivi anavyotumia falsafa kujibu maswali hatutafika. Sawa?
Naam.
Hii anayoizungumza ni mada ya Roho Mtakatifu, ndio ilitakiwa iwasilishe mwanzo, sio sasa hivi. Sawa? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, swali mzee ameuliza ambalo ni la msingi kabisa, akihitaji ufafanuzi.
Ndio.
Lakini tunapitishwa kwenye kona kona nyingi ambazo tukitaka na sisi tutengeneze hizo hoja hatutamaliza. Na pili, tunukuu ile pointi ya kwanza tuliyoanza nayo. Hatupo kwenye mashindano, tupo kujifunza. Kwa hiyo hakuna haja ya kutumia siasa nyingi ili kupindisha pindisha mambo. Tunyoke katika pointi moja, tusaidizane, maisha yaende. Iko hivyo, sisi ni wapitaji tu duniani.
Sasa hapo, hebu naomba twende ili tunaelewana. Maana mimi ninavyoona hapa naona kwamba nukuu ndio zinasomwa na maandiko. Sasa pengine labda maandiko yanafafanuliwa tofauti, nafikiri, maana unaposema siasa siasa wakati maandiko ndio yanayosomwa nashindwa kuelewa. Kwa maana
Anakubali roho binafsi kama tulivyosoma,
aha, sasa hilo ni swali sasa. Muulize swali hilo nyoka, maana huyu muuliza kwamba umeongea hicho alichoongea hapa, mafungu aliyonukuu ni ile ulichomuuliza. Kwa hiyo swali la pili, anakubali roho ni nafsi, si ndio? Aha, ndio swali lake. Sasa tunataka tuelewe swali ili kusudi akija asije akajibu akasema ah, sio hilo. Ndio hilo swali. Haya.
Nenda.
Kwa hiyo wote mkubaliana na ajibu hili, roho ni nafsi.
Tusaidie.
Haya, haya. Basi maana sio tumeelewa swali. Roho ni nafsi. Karibu mwalimu, dakika 5. Swali ni roho ni nafsi.
Asante, lakini cha kwanza mwenyekiti, naomba unilinde. Mimi sijatumia, kwani kwa sababu wasikilizaji, nimetumia, usiweke kwanza muda eh? Nimetumia maandiko au nimetumia falsafa zangu? Sababu nimejibu, nimetoa unabii, roho ya unabii hapo ambayo hata mzee amejenga hapa, na uiamini. Maana umesema mimi natumia falsafa. Sasa nimesema baba akamwambia nani? Mwana. Tufanye mtu kwa mfano wetu. Na nikaeleza kwa maandiko Yesu ni nani kulingana na Biblia. Sasa nikasema hoja ya pili, muda umeniishia, nikirudi nitajibu swali lako. Kwa hiyo hapa nimesema hivi, hapa hakuna kitu ambacho kinakimbia. Labda tujenge hoja kwamba useme kwamba natumia falsafa. Mimi natumia neno la Mungu. Sasa iko hivi. Roho swali limejengwa. Cha kwanza labda kama niulize kabla sijaenda mbali, sababu sio kwa tunatonga maji kwenye nini? Kwenye kinu. Nimetoa hoja hapa, nikatangaza mada yangu. Labda ndio mngenikatalia mara ya kwanza. Mada yangu ilikuwa inasema Mungu mmoja ni nani kulingana nini? Na maandiko. Ikatokana Mungu mmoja ni nani? Ni Baba. Nilitegemea labda swali linakuja kwamba labda tumekubali Mungu mmoja ni Baba ama tumekataa. Ingekuwa ni vizuri. Na nikajenga msingi Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu. Sione mtu amekataa au amekubali. Sasa nikajenga msingi pia.
Hayo yote hapo sawa, kuita Roho Mtakatifu nafsi.
Sasa ndo nakuja mzee. Sasa ningeomba tu wewe utakuja utapanda utazungumza, hata mimi nizungumze. Sasa mzee wangu naomba urelax, Mungu akubariki sana. Najua natamani tuweze kuelewa mambo mazuri haya. Nikajenga Roho Mtakatifu ni roho wa nani? Wa Mungu, nikatoa na nini? Na andiko. Labda hilo andiko lingekuwa tofauti. Sasa hoja imejengwa Roho Mtakatifu ni nafsi. Sawa eh? Sasa mimi nakujibu hivi. Na kwanza umetumia kitabu cha Desire of Ages kwamba roho ni nafsi ya tatu ya nini? Ya uungu. Sasa naomba nianzie hapo. Roho, mtumishi wa Mungu Ellen White kasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu, si nafsi ya tatu ya Mungu. Mungu ana nafsi ngapi? Tatu. Ana nafsi moja, ni nafsi ya tatu ya uungu, si hatukatai. Nipe kwanza Ibrania 6:13. Hatukatai kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu. Ehe, lazima tu hapa.
Waebrania Sura Sura ya 6 mstari wa 13 Inasema hivi: kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapia, aliapa kwa nafsi yake,
Ndio. ya 6 mstari wa 13 inasemaje? Kwa maana ndio, wa kumwapia, aliapa kwa nafsi zake, si ndio imeandikwa hivyo?
Kwa nafsi yake, yake.
Kwa nafsi Kwa hiyo hilo andiko linaua Mungu ana nafsi ngapi?
Tatu.
Tatu. Mungu ana nafsi moja, kaapa kwa nafsi yake. Sasa Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu, si nafsi ya tatu ya Mungu. Hayo ni mambo mawili tofauti. Hebu nipe 1:20 Warumi, sikia vizuri mambo ya uungu. Ehe.
Warumi 1 mstari wa 20 Inasema hivi: kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru
Ndio. Ndio. Inasemaje? Kwa sababu ndio Uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na nini?
Na udhuru.
Ukisema uungu ni kama unasema ubinadamu. Kwa uungu, Mungu ana uungu na ule uungu ametushirikisha ule uungu wake.
Binadamu.
Nipe maandiko haya, Petro wa kwanza 2 mstari wa 3 na 4. Soma.
Waraka wa kwanza wa Petro
Ndio.
2
Mstari wa 3 na sura ya pili mstari wa 3 na 4.
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendeni yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu.
Ndio. Petro wa pili.
Petro wa pili
Ehe, sura ya pili mstari wa 3 na 4.
Petro wa pili sura ya pili mstari wa 3 na 4.
Inasemaje?
Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii.
Ile ametushia tabia yake ya uungu ni ipi? Ni nafikiri tabia ya uungu ni sura ya kwanza. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na 4, hebu nisome hapo.
Petro wa pili sura ngapi ya kwanza?
Mstari wa 3 na 4.
Mstari wa 3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Ndio.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Asante. Ametushirikisha tupate tabia nini?
Ya uungu.
Sasa hapo kwenye English King James Version ametumia si kutushirikisha tabia, bali asili ya nini?
Ya uungu.
Ya uungu. Asili ya nini? Kwa maana Mungu ametupa asili ya Sasa ili atupe asili yake lazima atupe roho roho yake.
Asili ya roho ya
Sasa hiyo nitakuja wakati mwingine. Kwa hiyo tunaamini kabisa Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu, si nafsi ya tatu ya Mungu. Hao ni mambo mawili tofauti, mzee wangu. Naomba ufanye study yako, utakuja kuona. Sasa ndio maana nikaandaa hii lecture kwamba tuje tuangalie huyu roho anakuwaje, roho ya Mungu ama roho wa nani? Wa Kristo. Na wakati huo anakuwa nafsi ya tatu ya nini? Ya uungu. Sasa naomba niishie hapo, afu nitarejea katika hatua hiyo.
Asante sana. Haya, asante sana, asante sana mwalimu, asante sana kwa ufafanuzi huu. Basi nafikiri nikaribishe kama kuna mtu ana swali. Haya, patie mic.
Ni pale pale mafungu niliyosoma ni katika Mathayo, nimesoma Mathayo 28 fungu la 18.
Ndio.
Anasema mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia anahusika, sio huwezi kumtenga Roho Mtakatifu. Maana yake mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hapo vipi? Mbona Roho Mtakatifu ana nafasi yake pia?
Haya, kwa maana kwamba katika fungu hilo linafundisha utatu.
Katika fungu hilo
Nisome kama una wasiwasi.
Nataka kuelewa ili tupate swali, tuulize tujue swali karibu.
Ya bado.
Basi sasa mwalimu, mzee hapa ameuliza swali kwamba katika hiyo Mathayo 28 na mstari wa 19 na 20 anasema mbona na anaona na Roho anahusika hapo, kwa hiyo unasemaje? Kwa maana kwamba akimaanisha kwamba anatetea hoja yake ya utatu ya Mungu Mwana na Mungu Baba na Mungu Roho. Karibu.
Asante. Cha kwanza mzee, Mungu akubariki. Nafikiri nikiona swali ya uulizi ile swali ulojibu ujue mambo yamefanyaje? Yamejibiwa. Imekaa vizuri sana. Swali lake limebaki hapa. Je, fungua hiyo Mathayo 28:19. Je, lile andiko ingawa huenda hoja ya tatu imeisha, Imebaki kwamba je, Roho Mtakatifu anahusika?
Anahusika.
Roho Mtakatifu anahusika katika wokovu wetu. Hilo tuweze kukaa na Roho Mtakatifu, tumepewa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa kama umejenga hoja kwamba hilo andiko linamaanisha utatu, basi nadhani tumeshavunja hoja kuhusu nini? Utatu. Hebu tusome kwanza andiko hilo.
Mathayo sura 28 mstari wa 19.
Ndio.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na la Mwana na Roho
Sio na la. Naomba nisome.
Soma vizuri.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Asante. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hii hoja ya ubatizo, asante sana msomaji, nataka wasomaji wa hivi. Hiyo sisi hilo andiko tunakubaliana na asilimia ni 100. Sasa huenda tafasiri yake ikawa tofauti. Cha kwanza, hebu nipe maandiko haya tuweke usawa kabisa hapa. Kwanza huyo neno Baba, si ndio? Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu tuwajue kidogo. Hebu nipe katika kitabu kile cha waraka inaitwaje hiyo? Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14.
13:14.
Inasemaje?
Neema ya Bwana Yesu Kristo,
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu
na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu Mtakatifu ukae nanyi nyote.
na ushirika wa Roho Mtakatifu Ukae nanyi nyote. Naona kuna stories zinaendelea kule. Mnajua mnanichanganya. Sasa natakiwa tena labda tuangalie mtu anukuu, tuwe tu serious. Sasa kumbe andiko kama hilo limeandikwa katika Wakorintho. Neema ya Yesu Kristo, pendo la nani?
La Mungu.
La Mungu na ushirika wa nini?
Wa Roho.
Kwa Mungu, neema ya Yesu Kristo, Mungu alitupa neema kwa njia gani?
Ya Yesu Kristo. Ya mwanaye Yesu Kristo.
Mwana Yesu Kristo. Na pendo la nani?
La Mungu
Kwa jinsi Mungu alipenda nini?
Ulimwengu wa pekee Wa Roho Mtakatifu.
Hata akatupa mwanaye na ushirika wa Roho. Sasa Mungu anatupa ushirika wa nini? Wa Roho. Sasa anatupaje ushirika wa Roho? Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 13.
4:13.
Inasemaje?
Inasema, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake, naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Ndio. Tunakaa ndani yake, Ndio. Ametushirikisha Roho wake. Kwa ina maana tunapokea neema ya Yesu Kristo, tunapokea pendo la Mungu, na Mungu pia anatushirikisha yeye, anakuwa ndani yetu na si ndani yake, kwa sababu ametupa roho nini?
Roho yake.
Roho yake. Hiyo ndio tafasiri ya Biblia. Hebu nipe kwanza hiyo haraka kwanza Yohana hiyo, nipe 3:24 haraka haraka.
24.
Inasemaje?
Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake.
Ndio. Ukae ndani yake.
Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu Roho aliyetupa.
Ndio. Kwa huyo Kwa huyo Roho aliyetupa. Kwa maana Mungu ametupa roho yake mwenyewe. Hiyo ndio ushirika wa Roho. Kwa maana muamini yoyote anapopokea ukombozi lazima aamini kwa jina la Baba na nani? Na Mwana na Roho. Kwa maana ipi? Kuna Mungu huyu mmoja aliye Baba aliyetupenda, na kwa njia ya mwanaye neema yake imebujika na amekuwa ndani yetu kwa njia ya Roho wake. Ndio maana pionia wetu, waasisi wetu walisema haya, sikia vizuri. Uriah Smith ndiye mnamkubali. The Bible Student Assistant, page ya 21 na 22, imeandikwa mwaka 1858, anasema hivi: we are baptized in the name of the Father, Son and the Holy Ghost. Matthew 28 chapter 9, chapter 8 Verse 19. By this we express our belief in the existence of the one true God, the mediation of his Son, and the influence of the Holy Spirit. Kwa tafasiri ya Kiswahili ya haraka haraka inasema hivi: tunabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mathayo 24:19. Kwa hili tunaeleza imani yetu katika kuwako kwa Mungu mmoja wa kweli, upatanisho wa mwanawe na ushawishi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maandiko yanavyosema, si tu kutajia mtu Baba, Mwana na Roho. Hata Wakatoliki wanafanya hivyo, uongo kweli? Lakini katika mindset ipi? Mindset ya Mkristo kwa mitume wa zamani ile, maana injili yao yote wakihubiri lazima mhubiri Baba aliyemtuma nani? Mwanae, lazima wamhubiri mwanae. Afu wanasema ukimpokea mwanawe unapata kipawa cha nini? Cha Roho. Hiyo ndio ujumbe ambao uko pale. Asante. Oh.
Barikiwe sana, barikiwe sana mtumishi. Sasa ninaomba, nimepokea taarifa hapa kutoka kwa ndugu zetu, wameniomba wana jambo la kusema, kwa hiyo nitawapatia dakika 15 kwa ajili ya kusema kile ambacho wanapaswa kukisema hapa, alafu baada ya hapo tutaangalia kile wanachokisema na muda wetu, alafu tutaweka utaratibu. Kwa hiyo niwaombe masikio yenu na utulivu, tuwakaribishe. Sijajua hawajaniambia ni nani anasimama, basi karibu kwa dakika 15, alafu utupatie kile ambacho unaweza kutupatia. Karibu sana. Karibu sana. Na niwaombe msingi hapa, niwakumbushe tu kwamba hoja, mafundisho na maswali yajengwe katika Biblia na roho za unabii kama kawaida. Karibu.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa tulifundishana kabisa vikaenda mbali, lakini ndugu yetu akakuwa eka anatuonesha masomo masomo masomo. Wanze hata mkitupa dakika 20 hamna shida, hata 15 nyingi basi zozote 15 basi sawa. Basi hapa ndugu yetu akaanza akasema, sasa nyinyi mlifuata mambo za wanani za Roman Katoliki. Sasa ngoja tuanze tuangalie Ufunuo, tusomee Ufunuo 17 mstari wa 4.
Ufunuo sura 17 Mstari wa 4.
Ehe, mstari wa 4.
Inasema hivi: na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Aha. Alikuwa na kikombe cha nani?
Cha machukizo.
Cha dhahabu kwanza.
Cha dhahabu, yes, cha dhahabu.
Alikuwa na kikombe cha dhahabu. Ule mwanamke msiseme kama yeye vya kwake vyote ni uchafu, hapana. Kikombe cha dhahabu alikuwa nacho kama sisi kichenye tunacho, si kweli? Sasa vibaya aliongeza nini? Machukizo, uchafu kwenye hiyo dhahabu. Sasa nyinyi mlisema ona kama tunazingatia Roho nani Utatu Mtakatifu, mkasema sisi tunapata Romani. Kuna vitu vingi Romani naye anavyo na sisi tunavifuata na nyinyi mnavifuata. Sasa Romani usisema, si wanasema usiibe, na nyinyi si mnafuata usiibe. Sasa mnasema yeye tunapata Romani kuna ukweli, lakini akaongeza uchafu kwenye kikombe cha dhahabu kwanza. Sasa kwa hiyo sasa hapa sisi tuko tunazingatia sasa hii Roho Mtakatifu. Sasa ndugu yetu yeye anasema kama ni nguvu za Mungu, kama ni nini, lakini hapa maandiko yanatuonesha vizuri kama Roho Mtakatifu anakuwepo kama Yesu. Ngoja tuangalie, mtuangalie Mwanzo kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza.
1:1.
Ehe.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu.
Ehe. Somee, hakuna mtu ana Biblia.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Hapo hapo. Amen. Sasa roho ya Mungu akakuwa hapo juu ya maji. Sasa ndugu yetu alisema ni roho wake, Roho Mtakatifu. Sasa hapa tukiendelea hapa kwenye masomo ya kibiblia, ye Mungu ana Roho Mtakatifu, Mungu ana mtoto wake, ndio mwenye tunakubali ni Yesu. Wote anasema roho yangu, anasema mtoto wangu. Ngoja tuangalie, tusomee Ufunuo Mathayo, tusomee kwanza Mathayo 3:16 hadi 17.
3:16 Mathayo.
Hapo tulimaliza kuona kama Roho wa Mungu ndio mwenye alikuwa na kumbatia hiyo maji. Ngoja
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Akaona Roho wa Mungu anashuka juu ya nani? Ya Yesu. Sio Mungu tu. Yesu anaweza kuona kama ni Baba anashuka, si kweli? Yeye hajaona Baba, akaona Roho wa Mungu anashuka juu yake. Endelea kaka, endelea kaka, bado hujamaliza. Endelea hiyo hiyo haijaisha kufika 17.
Sawa, 16. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Amina. Sasa hapa ngoja nikwambie. Huyo alisema ngo Mungu akasema roho yangu, sawa. Hapa ngo roho nani, sauti ikatoka pale ikasema njoo huyu mtoto wangu anakuwa hapa. Sasa kuna wakati Mungu anasema roho yangu, kuna wakati anasema mtoto wangu. Wote ni kitu kimoja wa ndugu zangu. Si kama useme roho yangu unaanza kujua kama ni roho ya Mungu. Yote vitatu vinakuwa hapo. Kuna wakati anasema roho wangu, kuna wakati anasema mtoto wangu. Sasa hapo akasema ndio huyu mtoto wangu ndio mwenyewe anakuwa Mungu kweli. Ngoja tuendelee hapo, ngoja msomee Mathayo.
Mathayo ngapi?
Aha, tusomee kwanza Yohana 14 mstari wa 8 hadi wa 9.
14:8 Yohana anasema, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Acheni hapo hapo. Sasa hapa wakati Yesu alikuwa anafundisha hapa, yeye nani Filipo akakuwa anachanganyikiwa, haelewi chochote, kama nyinyi hamuelewi Roho Mtakatifu. Na yeye akamuuliza tuoneshe Baba. Basi akamwambia mwenye aliona mimi alishaona na Baba. Sasa mwenye alishaona Baba, kila kitu ni kitu kimoja tu. Ikiona Yesu, ikiona Baba, Roho Mtakatifu, ni kitu kinakuwa kama uumbe umoja, ni kitu kimoja. Na Yesu kuna wakati alisema hata ukitukana na mwana hamuna shida, lakini ukitukana na Roho Mtakatifu hautasamehewa. Mbona hajasema ukitukana na Baba? Hapo wa ndugu zetu tusiwe tunaenda mbali, tusiwe tunajichanganya. Sasa hivi ni vitu tunaweza kama tukitaka kama tuvijue kiroho, sio kama sisi tuwe na sisi tuanze tuseme ngoja kama nione kama ndugu yangu kama huyu kama huyu. Sasa tujue kiroho, kama tujue kuna Mungu, kuna Baba, kuna Roho Mtakatifu. Na wakati Yesu alikuwa anafundisha, alikuwa anarudi tena ile ile. Akisema Baba, kuna wakati anasema Baba, kuna wakati anasema Roho Mtakatifu mwenyewe. Ngoja tuende sasa hapa. Hapa hata tumalizie, angalia dakika bado. Bado 10, sawa, ngoja tuendelee kidogo. Wa ndugu zetu tuzichanganye kidogo. Sasa atusomee hapa Mathayo 28 hii 19 tuirudie hemo. Tuangalie asemaje.
28:19 Mathayo. Anasema, basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Hapo hapo sawa. Hapo akasema akawafundisha. Mbona hajawaambia muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana? Hapo silikuwa tayari. Sasa kaongeza na la Roho Mtakatifu. Sasa mbona aliongeza hiyo la tatu? Hata akisema muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana, hapo si tayari. Sasa kama wanaondoka tena, mambo ikaendeka vizuri. Mbona aliongeza na Roho Mtakatifu hiyo ya tatu? Aliongeza kivipi? Sasa wandugu zetu tusichanganye. Hii ni vitu vya kiroho. Basi kama tukitaka kusikia, tusikie kiroho, tusikie kama sasa tuko tunaangalia tu, tunajua kama na Roho Mtakatifu ni nini. Hapo sisi tusiende mbali, Roho Mtakatifu ni lazima upo na maandiko anakubali. Na Yesu wakati alikuwa anasema, anawaambia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, eti akaongezea. Basi ngoja tusome somo lingine. Kuna wakati Yesu alikuwa anaongea na mitume, akawaambia sitawaacha hivi hivi, nitawaombea, kuna nguvu zingine mnapata. Basi tusomee hapo Mathayo, Yohana 14:15.
15 anasema ni 16, nami nitamwomba Baba
Au nianze 15. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hawezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Amina. Sasa ngoja nikwambie. Hapo walisema ulimwengu hawezi kufanyaje? Hawezi kumtambua. Na nyinyi mnakuwa kama ulimwengu hawezi kumtambua Roho Mtakatifu. Yeye sasa nyinyi mwenye hamjamtambua mko ulimwengu. Sasa Yesu akasema ulimwengu hawezi kufanya nini? Hawezi kumtambua, lakini nyinyi mnaweza kumtambua. Sasa Roho Mtakatifu ni lazima upo akamtumia. Ngoja shuka hiyo 14:25 hadi 26.
Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amina,
Amani nawachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo ulimwengu utakavyo utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalilipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Nendea.
Aha, acheni hapo hapo. So tulikuwa tunatafuta nini? Ni moja tu. Nitawatumia nani na waombea kwa nani?
Kwa Baba.
Lakini hapa sisi tunaelewa kweli. Ni yeye akasema atawatuombea kwa nani? Kwa Baba. Na Baba anatutumia nani?
Roho Mtakatifu.
Maana hajasema na Baba anakuja yeye mwenyewe akae na yeye. Akasema Baba mwenyewe atatuma nani? Roho Mtakatifu. Sasa yeye anatuma nini? Sasa hapa sasa tuko tuangalie ya maandiko. Tusiwe tunajichanganya sana. Sasa hapa basi tukitaka kuelewa, tuelewe kwenye kiroho, tusielewe kama sisi kama binafsi sisi. Yeye akasema nitawatumia, nitawaombea kwa Baba, akaenda kutuombea. Wakati alimaliza kutuombea akatutumia. Na hiyo Roho Mtakatifu akawa na sisi. Kwa ndugu zetu, tuseme bado basi. Kwa hili basi najua hamwezi kuelewa vizuri kama mimi. Lakini sasa ili tuiache hivi hivi. Ili ya Roho Mtakatifu linatuchanganya. Sawa? Lakini mjue kuna kitu Mungu aliyowatumia akawaambia nitawatumia, na sisi akatutumia. Sasa tunabishana nini? Tena hapa kubishana kwa Roho Mtakatifu. Hapa hivi ni vitu vichache tu. Sasa tukitaka kubishana vizuri, tuishane na imani zingine. Ya Roho Mtakatifu tumwachie Roho Mungu. Wewe omba vizuri, akikutumia huo roho ujue ni roho ya Mungu, ujue ni yeye binafsi, hawa ni nafsi, hawa ni nguvu zake. Sasa hapa hata ukijua Roho Mtakatifu ni nafsi. Wengine sisi huyu anasema Roho Mtakatifu ni nafsi, si kweli? Hawa wengine wanasema ni nguvu za Mungu ni nini? Sasa hivi tunapishana nini hapa? Sisi tuende na kimaandiko, tufuate amri za Mungu. Akitushushia Roho Mtakatifu tukakutana ni nafsi, shida gani? Tukikuta ni nguvu za Mungu, shida gani hiyo? Angalia, tangu saa 7 tuko hapa tunashindana na Roho Mtakatifu wenye kama hatueleze. Wewe omba ufuate amri za Mungu vizuri. Yeye akishusha hiyo Roho Mtakatifu tukakuta ni nafsi, shida gani? Tukikuta ni nguvu za Mungu, shida gani? Sasa hili mimi niliona tunajadili muda mrefu, lakini wa ndugu zetu tufate Mungu, tufate nani amri zake, tufate Mungu mwenyewe. Kingine tukikuta ni nafsi, hamna shida. Tukikuta ni yeye ni nguvu za Mungu, hamna shida. Basi hiyo Yesu aliyosema kama atawatumia, atatutumia hicho chenye aliyotutumia, tukubali hivyo hivyo. Basi tuende vizuri, labda tujadili kitu kingine, lakini vitu vya Roho Mtakatifu tukubali Mungu, chochote atatutumia tukubali kwa jina la Yesu.
Haya, ubarikiwe.
Nataka nikurekodi kwa dakika zile.
Baki dakika ngapi? Haya basi, umesimamisha muda. Haya, karibu mzee, umalizie dakika 3. Karibu, karibu mzee, karibu mbele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naona sasa ni saa 11 inaelekea, na tulikuwa tumesema tangu mwanzo kwamba mtatoa somo na sisi tutauliza maswali. Nafikiri ndivyo ilivyokuwa, na tumeuliza maswali, mwenzetu ameongezea kidogo. Nafikiri tukirudi tena tutakuwa na mtu maalum atakayefundisha juu ya Mungu kama jinsi mlivyochukua nafasi ninyi, sawa. Na sasa nafikiri mwenyekiti ungefunga ili tuondoke, tupange tu muda tuje lini, ndio jambo la kujadili, tuje lini, tuombe, Tuondoke, tupange siku ya kurudi, na tukirudi tutaanza na somo hili. Mwalimu atakasema, mwalimu wetu upande wetu atasema kwa somo hili la Mungu.
Sawa, samahani mzee wangu, samahani mzee wangu. Asante kwa mawazo hayo.
Lakini ndivyo sasa tumekwenda saa 11 sasa.
Sawa, lakini inavyokuwa kwa sababu ni dakika 10 na nafikiri ya 15 au 10, kwa sababu kaleta hoja na kaleta na wazo, kaleta na kufundisha na kufundisha. Hebu tuvumiliane hizo dakika 15 na sisi tumuamshe mwalimu wetu tuone hicho mlichotupatia tumekipokea au kuna masahihisho, alafu tukija tunaanza upya. Hatuwezi kuacha hoja juu juu, alafu itakuwa sio vizuri, kwa sababu tumekuja kujifunza na kesho tutakuwa wote. Kwa hiyo namkaribisha mwalimu tena, tusiwe nyingi tu, dakika 10. Karibu dakika 10 sio nyingi.
Patie dakika 10 kwa ajili ya kupitia.